Ujambo mpendwa mtazamaji wa Undugu TV, katika jina la Yesu Kristo na kusalimu hujambo. Naamini uko salama, naamini Mungu amekutunza, naamini Mungu amekulinda. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka nikiamini ya kwamba uko salama. Mimi naitwa Brian Nzioki, nikikualika tukapate kusikia kutoka kwa Mungu na jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameandaa tuweze kusikia kutoka kwake siku ya leo. Neno lake ni chakula cha roho zetu, na kualika tukapate kupokea ili tukapate kula na tukapate kukua kiroho jinsi ambavyo inatakikana. Karibu tukasikie kutoka kwa Mungu.
Ujambo mtazamaji wangu, siku ingine njema, siku ya Jumatano ambapo nazidi kumshukuru Mungu ni kwa ajili ya wema wake na fadhili zake ambazo ameendelea kuonyesha kwangu na kwako, mtazamaji wangu. Jina langu ni Anthony Njagi Mutuku, mchungaji katika kanisa la African Brotherhood Church Iviani. Tunaendelea kujifunza neno la Mungu kwa pamoja na kukumbusha ya kwamba tunaendelea kujifunza hatua 7 za kufikia utukufu. Siku ya Jumatatu tuliweza kujifunza kuhusu hatua ya kwanza ambayo ni kumcha, kuwa na kicho cha Mungu ama kumcha Mungu. Jana siku ya Jumanne tukaweza kujifunza hatua ya pili ambayo ni kuwa waaminifu. Na leo ikiwa ni siku ya tatu, tutaweza kujifunza hatua ya tatu ya kufikia utukufu. Na hatua hii ya tatu ni kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Kushinda majaribu. Tutaweza kusoma neno la Mungu katika kitabu kile chetu cha Mwanzo, sura hiyo ya 39 mstari wa 7 hadi wa 9, na nitasoma. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, lala nami. Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani, na vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe umkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Tuombe. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umenitunukia nafasi nyingine kujiunga na mtazamaji wangu katika runinga ya Undugu. Jehova Mungu, ninakushukuru ni kwa ajili ya mafundisho yako, hatua ambazo zinatufanya kufikia utukufu wako Jehova. Tunajifunza hatua ya tatu ambayo ni kushinda majaribu. Jehova Mungu, unisaidie katika kunena neno lako. Nena ndani yangu ili ninene na mtazamaji wangu, ili tujue jinsi ya kufikia utukufu kupitia kushinda majaribu nguvu. Na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu. Jana tuliweza kujifunza hatua ya pili ya kufikia utukufu, na tuliweza kuona ya kwamba ni kule kuwa waaminifu. Wakati tunamcha Mungu kweli na huku tunadumisha uaminifu wetu, hatuna budi kukutana na majaribu ya kila aina. Tutakutana na majaribu hapa na pale, ule uaminifu wetu ukijaribiwa, kile kicho chake Mwenyezi Mungu kikijaribiwa, tutakutana na majaribu. Wakati Yusufu alimcha Mungu na hata alikuwa Akiwatii wazazi wake kwa ajili ya ule kile kicho chake kwake Mungu, kwa ajili ya ule uaminifu wake alichukiwa na ndugu zake. Hata wakasema watamuua, lakini mwisho wakasema wacha tumuuze huko Misri tuone ndoto zake zitakuwa namna gani. Kwa ajili ya kicho chake kwa Mungu, kwa ajili ya uaminifu wake akachukiwa na ndugu zake wakamuuza Misri. Hayo ni majaribu. Ni kwa maana yeye hakushirikiana na wao katika maovu yao, alisimamia ule utakatifu, alikuwa mwaminifu hata kurudisha habari zote kwa wazazi wake, akachukiwa. Haya ni majaribu. Jinsi unavyoinuliwa na Mungu na jinsi unavyoendelea kuwa mwaminifu, ndivyo unavyokaribia majaribu, ndivyo majaribu yanavyokuja karibu na wewe kwa wingi. Watu siku hizi wakiinuliwa, wengine wanaingia katika majaribio. Wakati mwingi watu wakiinuliwa wanapatwa na kiburi. Wengine wanaingiwa na tamaa ya kutaka utajiri zaidi, wengine wanaingiwa na tamaa ya wanawake, wengine tunafikia kiwango cha kuchukiwa na wenzetu, hata marafiki walio karibu nasi wanatutoroka kwa ajili ya ule uaminifu wetu na kule kuinuliwa naye Mwenyezi Mungu. Kwa maana ukiwa mwaminifu hauna budi kuinuliwa na Mwenyezi Mungu, hauna budi kustawi. Maana Yusufu katika nyumba ya Potifa alistawi sana. Alistawi, na kwa ajili ya kule kustawi kutokana na uaminifu wake, tunaona ya kwamba akajaribiwa. Tunaona mke wa Potifa akimkujia na kumjaribu. Kwa hivyo ukiwa mwaminifu huna budi kujaribiwa. Ndugu watazamaji, ukijua hayo basi ni juu yako ujue ya kwamba kuna haja ya kuomba Mungu sana ili upate kuyashinda yale majaribu. Uwe muombaji ili uweze kushinda majaribu ya aina yoyote yale yatakayo kukumba ama yale utakayokumbana nayo. Yusufu alipoinuliwa na Mungu akapewa ndoto za mbeleni, alichukiwa na ndugu zake. Pale Misri nimesema ya kwamba alipoona neema machoni pa Potifa, shetani alimkujia akaingia mke wa Potifa, na huku mke wa Potifa akamjia na kumjaribu akimwambia lala nami, yaani azini na yeye. Lakini tunaona ya kwamba Yusufu hakukubali. Yusufu hakuanguka katika jaribio hili. Yusufu hakuanguka katika hii dhambi. Kichwa cha Mungu kilichokuwa ndani yake kilimsaidia kushinda jaribio hili. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunamuona akimjibu mke wa Potifa kwa ustadi wa hali ya juu. Anamwambia katika mstari wa 9, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Yusufu hakukosa kulala na mke wa Potifa eti kwa sababu aliogopa mume wake, wala hakukosa kulala naye kwa sababu aliogopa kukutwa na wafanyikazi wale wengine. Lakini yeye kwa sababu alikuwa anamcha Mungu kweli, kwa sababu alikuwa mwaminifu, hakukubali kufanya dhambi hii. Ni kwa sababu hakutaka kumkosea Mungu wake. Alikuwa mtakatifu, alikuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kumpa Mungu wake utukufu. Pendwa mtazamaji, kunayo majaribu mengi ambayo yanatufuata sisi wa Kristo. Wale ambao tunamcha Mungu kweli, Wale ambao sisi ni waaminifu, kunayo majaribu mengi ambayo yatatufuata, ambayo yanatufuata, mateso ya kila aina, ili tubomoe ule uaminifu. Lakini mpendwa mtazamaji, usikubali kumpa nafasi ibilisi. Hata unapofikia majaribio, hata unapofikia haya mateso. Zaburi 34 mstari wa 19, Biblia inasema ya kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Haleluya! Pendwa mtazamaji, hata ukifikia majaribu ya aina gani, hata ukipitia changamoto za aina gani, simamia ule uaminifu wako. Simamia kile kicho chako kwake Mwenyezi Mungu. Vumilia na uendelee na kumcha Mungu na uendelee na kuwa mwaminifu, naye ataweza kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu hakukubali kulala na mke wa Potifa, maana yeye alijiheshimu kwanza, yeye alijiheshimu, aliheshimu imani yake, aliheshimu Mungu wake, alikuwa anamtukuza Mungu wake. Alikuwa anataka kumpa Mungu wake utukufu, hivyo hakukubali, na akamwambia huyu mwanamke, siwezi kufanya jambo hili mbaya, nimkose Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12 inasema, heri mtu asiaimirie majaribu, kwa sababu akiisha kukumbaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Kunayo taji ya uzima, mtazamaji wangu, ambayo tumeahidiwa naye Bwana. Na hivyo basi, kama tutakaa katika kichwa cha Mungu na kudumisha ule uaminifu na kushinda majaribu, tutapokea ile taji. Maana Biblia inasema akikumbaliwa ataipokea taji ya uzima. Hivyo njia gani, mtazamaji? Maana kupitia majaribu unaweza kukataliwa naye Mwenyezi Mungu na unaweza kukumbaliwa naye Mwenyezi Mungu. Utakataliwa wakati umecompromise na yale majaribu, wakati umeanguka katika yale majaribu, wakati umejaribiwa na ukaingia na ukatenda kinyume na Mwenyezi Mungu, utakataliwa. Lakini wakati kupitia majaribu umevumilia na umestahimili hata ukashinda yale majaribu, Biblia imesema ya kwamba utaipokea taji ya uzima ambayo Bwana aliahidia wale anaowapenda na wale wampendao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mpendwa mtazamaji, usikubali dhambi ikushinde. Usikubali kuanguka katika majaribu. Ndiyo yanakuja kama moto, ndiyo yanakuja yakipepea kama vile upepo. Lakini mtazamaji wangu, Biblia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nafasi, mtazamaji wangu. Shetani anashinda Mkristo wakati amepewa nafasi. Yusufu hakumpa ibilisi nafasi, aliweza kuikimbia hiyo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alikimbia dhambi, akaitoroka. Hata tunaona ya kwamba alikimbia hata akaacha koti lake mkononi mwa yule mwanamke ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe mpendwa mtazamaji, ungefanya nini? Hili ni jaribu kali sana ambalo limewanaza wanaume wengi, ambalo limewanaza wanawake wengi, ambalo limewanaza vijana, wavulana na wasichana wengi, wakaanguka katika jaribio hili. Lakini Yusufu alistahimili, Yusufu alitoroka, akakimbia hata akaacha koti lake. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kukimbia dhambi. Itakubidi utoroke dhambi, mtazamaji wangu, hata kama utapitia hasara ya aina gani, heri upitie hasara na ushinde ili upokee taji ya uzima ambayo tumewekewa naye Bwana, kuliko kuanguka katika dhambi na kukataliwa na Mungu na kwenda jehanamu. Mpendwa mtazamaji, ili kufikia utukufu mpaka tushinde majaribu.
Tushinde majaribu, tumshinde shetani na kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Ili ufikie utukufu ni gharama mpaka ushinde majaribu. Warumi 6 mstari wa 12 tunasoma ya kwamba basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkasitii tamaa zake. Tusikubali, mtazamaji wangu, tusikubali dhambi itawale miili yetu. Kwa hivyo inatupasa kushinda hiyo dhambi. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji, ukitaka kufikia utukufu na ufikie zile ndoto zako, toroka dhambi, ikimbie dhambi, usimpe ibilisi nafasi. Vumilia hali ngumu na ushinde yale majaribu, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utaepuka mshindi na kukaa katika ule utukufu. Utafikia ule utukufu na kuishi. Jua ya kwamba hata Yesu mwenyewe alishinda majaribu yake shetani. Alipokuwa akijaribiwa pale jangwani, alijaribiwa na maandiko, naye akajibu kwa ya maandiko na akaweza na kumshinda shetani. Hakumpa ibilisi nafasi. Na hivyo basi na sisi, maana tumepewa ule uwezo wa kushinda uko ndani yako mtazamaji. Ule uwezo ni kwa maana tukimwamini Yesu Kristo, sio sisi ambao tunaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yetu. Hivyo kama Kristo alishinda majaribu, na sisi tuna uwezo wa kushinda. Na hata hivyo, kama Yusufu alishinda jaribio lile, hata na mimi, hata na wewe tunaweza kushinda. Pendwa mtazamaji, Bwana naye kutie nguvu ili uweze kuyashinda majaribu yote yanayokukujia, hata iwe ni aina gani, ukaweze kushinda. Ukijiachilia kwake Bwana, ukikaa katika kile kicho cha Mungu, ile hali ya utauwa, ukiwa mwaminifu, kicho chako kwa Mungu na uaminifu wako takusaidia wewe na mimi ili tuweze kuyaepuka majaribu yote na kufikia ule utukufu. Hivyo basi, Bwana akubariki, Bwana akusaidie ili udumishe uaminifu wako, ili udumishe utauwa wako, ili tukaweze kufikia hatua hii ya tatu ya kushinda majaribu na kufikia ule utukufu ambao tumeahidiwa naye Kristo. Bwana alibariki neno lake. Amina. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Asante kwa jinsi umenipa kuongea na mtazamaji wangu. Tumesoma kuhusu hatua ya tatu ya kufikia utukufu wako, ambayo ni kushinda majaribu. Kunayo majaribu mengi ambayo yanatukumba sisi kama wanadamu. Bwana, kunazo shinda nyingi ambazo zinatukumba, mateso ya kila aina. Bwana, ninakuomba ili ukasaidia mtazamaji wangu kuyashinda yale majaribu, ili tukafikie upeo wako wa utukufu wako Yesu uliotuahidia. Kwa maana umesema ya kwamba heri yule aistahimilie majaribu, maana akikumbaliwa atapokea taji ya uzima. Naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, kampe kushinda majaribu nguvu, na mimi pia Jehova nishinde majaribu nguvu, ili tukafikia kukubarika nawe, maana kukubarika na wewe ni kufikia hatua ya utukufu. Asante Jehova, kwa maana utatupigania kwa yule mwovu ibilisi. Hata wakati huu ambao kuna changamoto za kila aina, Bwana tusaidie kushinda majaribu nguvu ili tufikie utukufu wako. Naomba Bwana ubariki mtazamaji, bariki nchi yetu, bariki wana runinga hii ya Undugu, na sisi wote neema yako itutoshe. Katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi nimeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, nakushukuru ni kwa muda wote ambao umeandamana nami tangia mwanzo kufikia wakati huu, na kutakia heri na baraka katika mambo yako yote unapoendelea na shughuli zako za kila siku. Bwana awe nawe Hata tutakapokutana hapo kesho. Bye bye.
Neno la Mungu limetujia kwa njia spesheli. Naamini ya kwamba tumeweza kusikia yale yote ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amepanga kwa ajili ya maisha yetu. Naamini ya kwamba tutakuwa kiroho, naamini ya kwamba tutazidi kukua, naamini ya kwamba tutanenepa kiasi ya kwamba wengine watapata kusoma kutoka kwetu. Neno hilo lake Mwenyezi Mungu ni neno ambalo lina maana sana katika nafsi zetu. Naamini ya kwamba tumebarikiwa, kwamba mtumishi wa Mungu amekuwa baraka katika maisha yetu. Hadi siku nyingine, na kushukuru kwa wakati wako. Kwa heri ya kuonana.